Na sababu ya kufanya media tour kwa Mwanza, Tanga vyombo hivi ambavyo mnaviona vya habari Tanga havipo. Kwa hiyo alikuwa ana hamu ya kufanyia media tour Mwanza na jana akatimiza malengo. Mlimhoji jana huyu, si ndio? Akawaambia sijui tumekutana mara 18, sijui mara sijui hawajawahi kushinda, sijui hawajawahi kutoa sare. Sasa nimekuita hapa bwana, asubuhi tulikuwa Jembe, tukawaambia wakina Jacobo na Msafiri kwamba mimi leo nilichokuwa nahitaji ni alama tatu peke yake.
Yes. Okay.
Sasa uambie umma zile takwimu ambazo nilikwambia ni za zamani. Wewe katai vizuri takwimu zile ambazo uliwaambia za michezo sijui 10 na ngapi, sijui ulishinda ngapi, zile ulikuwa unazitolea wapi? Hapa uambie waandishi.
Haya.
Ukimaliza uende uniache niendelee.
Nadhani waandishi wote wa michezo mna takwimu sahihi za michezo inayoendelea, kwa sababu mko Mwanza, moja ya vilabu vyenu mnavyoviandikia ni pamoja na Pamba. Mechi nne za mwisho kukutana baina ya klabu ya Coastalunion na Pamba ya Mwanza. Moja ni hii tumefunga Coastalunion. Ya pili ni mchezo wetu wa kwanza, raundi ya kwanza ambao tulishinda. Michezo miwili nyuma ya Pamba na Coast ni ya playoff, miaka miwili nyuma. Pamba alikufa Mkwakwani, akaja akasare hapa hapa Mwanza. Maana yake sisi tumeshinda michezo mingapi?
Wewe unamuuliza nani?
Michezo miwili.
Michezo miwili, tumeshinda michezo miwili, wamepata mchezo mmoja na sare mmoja.
Endelea wewe.
Nani ana haki ya kujivunia hapo?
Sasa wewe umemaliza.
Naombeni jamani, nani ana haki ya kujivunia?
Wewe umemaliza.
Nani yuko juu ya mwenzake kitakwimu?
Unajivunia umeshinda leo, wewe unajivunia.
Nimemaliza.
Sasa sio wewe.
Ehe. Ehe.
Timu zote ambazo zilitufunga kwa njia ambazo ni za mang'amu mang'amu zile, Azam tulimwambia, akaja hapa akaona ambacho kimemtokea.
Ehe. Ehe.
Wewe pia miongoni mwa timu ambazo tuna majonzi nazo, huwa tunaumia kila siku, ni wewe. Labda tulikuwa tujai kukwambia playoff hatujasahau kile ambacho kilitokea wapi, Mkwakwani.
Eh. Eh. Mkwakwani mkapigwa.
Yaani mtu akiweka mpira kifuani watu wanaweka penalti. Kwa leo ndo nakwambia sasa.
Ah, mzee usizungumze, usizungumze, kuna kamati ya za maadili.
Kwa hiyo ndo nakwambia leo tumemaliza hili ambalo limetokea.
Usizungumze hayo, ehe.
Bado timu hii moja ambayo ilitufunga kwenye njia ambazo sio.
Moja.
Sasa nenda. Sasa wewe tumemalizana, nenda.
Mimi sikujua tu kitu kimoja, kumbe Mwanza pia ulozi upo, eh? Yale magoli mnaweza mkaelezea amefungwa ifungwaje? Mnaweza mkahadisia jamani?
Waliokuwa wanacheza ndio wataeleza zaidi kuliko wewe. Na wasikiliza wanangu.
Na pengine tuambie tathmini fupi ya mchezo wa leo.
Tukiwa kwenye press conference na kabla ya mchezo niliwaambia kwamba mchezo wa leo ni mchezo ambao hauhitaji kauli mbiu, hauhitaji maelezo marefu. Ni mechi ambayo sisi kama klabu ya Pamba Jiji tulikuwa tunahitaji alama tatu peke yake. Zinapatikanaje? Magoli yanaingiaje? Hiyo yote haikuwa kazi yetu. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, adhma na malengo kwenye mchezo wa leo yametimia. Coastal tuliwaambia, na hasa msemaji wao leo tulikuwa kwenye redio moja hapa jijini Mwanza asubuhi, akazungumza hizo habari za takwimu, nikamwambia hii unayoizungumzia kwa sasa hivi ni Pamba Jiji mpya ambayo wewe hujakutana nayo. Kabla ya kuzungumza, nenda wapigie simu Dodoma Jiji, waulize Azam FC, alafu ndo uje uzungumze na waandishi wa habari. Tunapewa hizi maiki za kuzungumza, lakini kuna muda tupunguze kuchekesha. Kwa hiyo nilimwambia mapema na namthibitishia hapa kwamba sisi malengo yetu kwenye mchezo wa leo yametimia. Tuwapongeze mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport. Hizi alama tatu kimsingi zilikuwa ni muhimu kuliko umuhimu wenyewe. Lakini mwanzo niliwaambia mechi ya leo ni ngumu na mmeiona. Lakini leo sisi tulichokuwa tunataka ni mpira uingie kwenye kimia, tuondoke na alama zetu tatu, maisha mengine yaendelee.
Sawa, ni mechi ya tatu Pamba inashinda. Salamu zikoje kwa timu nyingine ambazo zinakuja hapo mbele, kwa sababu Pamba tayari imeingia kwenye rekodi ya timu chache ambazo zimeshinda mechi tatu mfululizo ndani ya ligi.
Mimi sina haja ya kumtumia mtu salamu. Yoyote ambaye atapangwa na sisi CCM Kirumba ama nje ya CCM Kirumba, ajiandae, ajue anakuja kucheza na timu ambayo imejiandaa, wanajua kile ambacho wanakifanya. Mchezo wetu unaofuata ni dhidi ya Mashujaa. Tunaamini mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu, tunaamini hivyo. Lakini kama ilivyokuwa leo, malengo yetu sisi kwa saizi ni kuhakikisha tunavuna alama tatu. So baada ya hapa hii imeisha, tutajipanga, tunatengeneza plani na namna ambavyo tunaondoka kuelekea Kigoma kwenda kuipigania tena nembo ya klabu yetu. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya kumwambia anayefuata tunamwambia nini, ajiandae, tutakutana kiwanjani. Sisi maneno yetu yanakuwa yanapatikana hapa mara baada ya dakika 90.
Kwa wale ambao wanatazama mechi za Pamba ndani ya uwanja wa CCM Kirumba watakuwa wanaona kile ambacho kinaendelea kwenye majukwaa, na wewe ni moja kati ya watu ambao wanapiga hamasa kubwa sana huko nje kuhakikisha mashabiki wanaingia uwanjani.
Yeah.
Neno lako kwa mashabiki ambao kwa kiasi kikubwa hizi mechi tatu ukitazama wamekuwa wakisupport sana Pamba kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, engagement zinaonekana, lakini pia uwanjani kwenye hizi mechi mbili attendance inazidi kuwa kubwa.
Ni ukweli. Kwanza hili sio jambo la mimi peke yangu, ni idara ya habari ya klabu yetu ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Inawezekana nikawa na idea ambazo zinataka kutupeleka pahala, lakini ni swala la timu kwa maana ya wenzangu wote ambao tunafanya kazi kwa pamoja. Mi niseme tu niwashukuru sana mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji. Maisha ambayo wamepitia mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji hayaelezeki. Kitendo cha kumaliza michezo 10 pasipo kushinda hata mchezo mmoja, alafu bado ukamwona mtu anatoa shilingi 2000 yake au 3000 anakuja kiwanjani, yale yalikuwa ni maamuzi magumu sana walikuwa wanafanya mashabiki wa klabu ya Pamba Jiji. Sasa ni muda wa kuendelea kuenjoy timu yao kwa kuendelea kuisupport. Wakiacha tena inawezekana akatokea mambo mengine. Alama tatu zinapatikana pamoja na jitihada za benchi la ufundi, pamoja na viongozi wetu kufanya kazi kubwa, pamoja na wachezaji kujitolea, lakini hizi alama tatu zinapatikana kutokana na mshikamano na umoja na upendo ambao mashabiki wamekuwa wakiuonesha. Ni wasii na kuwaomba hiki ambacho wameendelea kukifanya kwenye michezo almost mitatu ambayo imepita hivi sasa, waendelee kukionesha, waendelee kukifanya ili wachezaji wetu wajihisi kwamba bado wana deni kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo waendelee kujitokeza na naamini tutafanya vizuri kwenye michezo mingine ambayo inafuata ndani na nje ya jiji la Mwanza.